Tunawaona. Okay, nyamazeni. Tunawaona. Okay. Wiper. Wiper. Asanteni. Sasa tulisema muregeshe tu mabango. Regesheni mabango. Wekeni, tumeona hiyo, Munyoke tumeona hiyo. Asanteni. Sasa tumerudi Changamwe. Mnatukaribisha? Mnatukaribisha? Wangapi walifika Tononoka jana? Kwa sababu tuliongea mambo kule. Wale ambao hawakufika leo ni nidhamu yenu. Kwanza kabisa tumekuja na mambo machache. Jambo la kwanza, tunataka tujue nyinyi vijana kama mumejiandikisha kuchukua kura, kama mna kadi. Mimi Stephen Kalonzo Musyoka niko na kadi. Wewe uko nayo? Wangapi wako na kadi? Acha tuone hiyo. Nasema hivyo kwa sababu na tulisema muregeshe mabango. Regesheni tu mabango. Na regesheni tu mabango. Basi tunasema hivyo kwa sababu Bwana Ruto alisema, alitoa amri akasema wakati wa mwaka 2024 vijana wakafurika, wakasema wanataka utawala bora, hawataki mali yao kuibiwa ovyo, wanataka nchi yao. Bwana Ruto aliwajibu kwa kusema wao ni wahuni na wakionekana wapigwe risasi miguu. Vijana wameamua watachukua kadi moja, kila mtu kadi yake, ndio mwaka ujao Bwana Ruto apigwe risasi moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga risasi moja kwa debe? Okay. I mean, you, sikiza, hawa vijana watatu nyinyi tumewasikia. Tumewasikia. Wene vijana wa one term na alafu anapiga kelele. Wewe ukiwa ni wa one term nyamaza. Thank you. Asanteni. Hii one term yao imekuwa too much. Wanarukaruka. Na amesema kwamba lazima wachukue card ndio wakati ukifika Bwana Ruto, tumeona hayo mzee wangu, tumeona, tumeona. Pole, tumeona. Tumeona. Kwa sababu ni muhimu, ile habari tunayo ni muhimu zaidi. Tunaomba tusikilizane. Ehe. Sasa watu wa Changamwe, nyinyi kumbukeni hii constituency wakati moja ilikuwa inaongozwa na mjumbe ambaye alikuwa anajulikana kama Kennedy Kiliko. Ni kweli si kweli? Shida hii jamii ya kutoka huko Ukambani ambao wengi mwanaishi hapa Changamwe. Sasa naomba mnisikilize. Hapa nitaonyesheni leo candidate wa chama cha Wiper Patriotic Front kwa gavana. Nyamaza, nyamaza. Nikishawaonyesha, wacha ni drive my point bwana. Wewe hata meno imeona iko sawa. Tumlipe 2000 awache. Okay, sasa nyinyi watu wa yale makosa mnafanya hapa Changamwe. Jamii moja inaitwa Wakamba. Mkisikia kiti ni hiki kiko wazi, mnasimama watu 10. Si ni kweli? Si ni kweli? Yu mukakiumia ba. Mukakiumia ba. Ethiwa wia wenyu mundu bandu manzo mumukewana munga mando 10. Ula mujumbe otwiye bano ayu kai muthowa na matata chao danda. Alama kwasia vinda imo kwata na ethe mwekindu kama kwa yolo. Najua hiyo lugha niliongea sio kwa sababu sitaki kuongea. Hata nimepata homa lakini sio hoja. Nitavalia hii. Nasema ile kura nyinyi kama mnataka gavana wenu na MCA wenu na seneta wenu, hamna budi ila mshirikiane nyinyi nyote chini ya uongozi wa kijana Mohamed Ali. Wangapi atamsupport Mohamed Ali awe gavana wenu? Kumbukeni tulikuja hapa 2022 Tulikuja hata na Governor Sonko kutoka Nairobi, barabara hiyo yote tukaja, lakini wakaweka kimla, wakamzuia Governor Sonko, wakaenda mpaka kwa mahakama kuu, na hiyo ndio ilikasirisha watu wengi zaidi. Hata kura za Raila na Martha Karua zikapungua hapa. Ni kweli si kweli? Sasa hata Sonko mwenyewe hana shida yoyote na Mohamed Ali jicho pevu. Kwa hivyo safari hii, tumekusikia bwana one time huyo mwana time. Sio ngojeni nimalize bwana. Sasa ameshika na mori. Harambee! Harambee! Zile kura ziko Ukambani zinatosha kuchagua magavana huko, zinatosha kuchagua ma MCA kule, maseneta kule. Lakini kwa mfano ikiwa wenzangu atanipatia fursa hiyo nibebe bendera, nitahitaji kura nyingi sana hapa Mombasa. Niko kanatigo mbaito. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mzaliwa wa Mombasa, unafanya kazi Mombasa, usikubali kuchukuliwa upelekwe Kitui, Machakos, Makueni. Kwako ni Mombasa. Imwe ndo nasia mbaito. Imwe ndo nasia. Na ngui ithela. Ibano bo akabende mbiduka. Yutwe kwa dhoni. Twangie kwetu kesi ukoni. Na kwa hivyo ndio ninawasihi nyinyi kwanza mjiami na kadi zenu. Alafu mjue sasa wakati huu mkiweka bidii vizuri, kutoka gavana mpaka MCA mtachukua kura, tutanyakua yote. Watu wa Wiper Patriotic Front, watu wa DCP, watu wa DAPK, watu wa DP, watu wa Kadu Asili. Kwa hivyo mko tayari? Mko tayari? Lakini kabla hayo yote, kabla ya mambo hayo yote, Wakenya wenzenu wamekasirishwa na serikali ambayo haijali maisha ya watu wake. Hata huko Ukambani jana usiku wameua watu 7. Wanapiga risasi. Mama anapigwa, anapatikana akipiga chapati anapigwa risasi. Kwa hivyo serikali hii ya Bwana Ruto, badala ya kulinda maisha ya wanadamu wa Kenya, badala ya kulinda, anatuma wahuni wakisindikizwa na polisi kwenda hata kuvamia makanisa. Na ndio Wakenya wamekasirishwa na hii serikali ya Bwana Ruto. Kama serikali, kama kiongozi wa nchi hawezi kudhamini maisha ya watu wake waliomchagua, huyo sio kiongozi kamwe. Huyo ni njambazi, si njambazi? Ni njambazi, si njambazi? Aende ama asiende? Wakama asema aende, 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 aende. Hata ana bahati sana. Saa hii Bwana Ruto ako huko Tharaka Nithi. Analia, analia kwa sababu ndugu Gachagua hapa Riggy G amemshika koo. Analia, analia, akanyagwe asikanyagwe? Akanyagwe asikanyagwe? Na sisi hatuna shida ubinafsi na Bwana Ruto. Shida tulionayo ni kuharibu nchi. Umeleta hata mapasipoti unapatia wahuni kutoka nchi ya Sudan. Na hiyo basi kufanya watu wa Kenya wasiwe na urafiki. Mali yote ya kutoka Kilindini hapa ambayo inataka kupelekwa Juba, Southern Sudan, anatoa ushuru zaidi mpaka president wa South Sudan, rafiki yangu anaitwa Salva Kiir, anasema kama nchi ya Kenya ambayo ni ndugu mkubwa, kama haitaki sisi tufanye biashara, wanapeleka mizigo yao kupitia Tanga. Kutoka Tanga inapelekea Uganda. Ruto ameharibu uchumi na uhusiano na majirani. Aende asiende? Aende asiende? Kando na kuleta ushuru usiaminika Kenya hii na kuharibu payslip, yeye ameharibu uhusiano. Lakini hapa mtasikia leo watu wachangamwe. Yale maneno yaendelea hapa kwa port ni mambo ya uhuni mtupu. Ni uhuni, si uhuni? Badala ya ukabila ule onekana hapa, hata katiba inasema Ikiwa kuna watu 100 ambao na ajiri, ni lazima waangalie kwamba kabila zote, na hiyo imeandikwa kwa katiba yenyewe, ni lazima wahakikishe kwamba hakuna jamii moja inawakalia wale wengine. Lakini hapa port mtapata habari leo, wameandikwa juzi watu 600 wa pwani wenyewe hata haijulikani. Na ndio Wakenya wameamka. Vile Mheshimiwa Mohamed Ali anasema hapa, hii sio mambo ya kupatiwa zawadi. Hata ukiongwa na hizo 3,000 4,000 na Ruto, mwambie hiyo sio zawadi Bwana Ruto, hiyo ni haki yangu, ni zile pesa zetu umeiba, haki yangu. Mwambie hizo haitoshi, kwenda leta zingine. Lakini kabla ya kufufua vijana Gen Z, ujue wawe ni watam ama namna gani? Kwa hivyo ndio niwakaribishe wenzangu, naona mmetulia, watu wa Changamwe, naona mmetulia. Sasa mimi nawakabidhia nyinyi, mtamuunga Mohamed Ali mkono. Unajua hii Mombasa imekaliwa kimabavu na jamii mji moja ndiye kuamua hapa. Leo ametangaza hakuna usultan, mambo ya slavery, utumwa iliisha, haikuisha? Wangama sema utumwa umeisha. Kwa hivyo ukisikia mtu anajiita sultan, jua huyo anafikiri kutupeleka huko nyumbani. Miaka yote karne zilizopita. Na huyu kamwe, hii ni nchi huru. Mahali ulipo unafanya kazi, umezaliwa hapa, kanyanga na miguu yote miwili, ukijua uko na haki kikatiba kuishi Mombasa bila kudhulumiwa na yoyote. Kwa hivyo yule jamii, ile tabia ilikuwa kabla lazima Joe aseme wewe utakuwa MCA, wewe utakuwa senator, wewe, alafu wanaenda kuonga IEBC. Safari hii tutawasweep wote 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 ili uhuru upatikane Mombasa. Wangapi wanasema badilisha? Badilisha. Nikisema harambee sema fagilia. Harambee. Harambee. Hiyo ndio maneno tuko nao. Hata biashara zamilikiwa na jamii moja, family moja, kila kitu. Na unaona vile Wakenya wamezaana. Kila mtoto ambaye amezaliwa Kenya hii ako na haki kupata ajira. Hakuna hata mtambo hapa wa watafuta mambo, Kenya refineries hapa, siko hapa, simefungwa. Anasema sasa hiyo amesalimu amri iende sijui wapi. Na huyo huyo Ruto ndiye alikuja hapa akatangaza mambo ya gesi. Akasema gesi itatoka shilingi sijui ngapi, 2,500 ifike 500. Imeteremka. Imeteremka. Ni muongo si muongo? Basi wacha nimkaribishe ndugu yangu, lakini hapa tumesema asante kwa makaribisho makubwa. Tuliingia Mombasa kupitia Likoni, tuliingia kule Msambweni, tukaja pale Ukunda na tukapitia Likoni. Na jana mkafurika kule Tononoka. Na tutarudi hali ukombozi, kwa sababu Mombasa ndiyo gateway ya uchumi wa Kenya. Nilisema jana hita barabara wawekezaji walikuwa tayari kuweka 8 lanes kutoka Mombasa kuelekea Nairobi. Bwana Ruto anakanyaga kwa sababu anasema hataki hiyo kampuni ya Marekani, anataka marafiki zake. Hii mambo yote ni dhuluma. Wale watu wamekufa kwa ajali kwa barabara hii kutoka Mombasa kwenda Nairobi ni wengi sana, na tutahakikisha mwaka ujao, si mnaamini tunachukua serikali? Si mnaamini tutakomboa Kenya pamoja? Si mnaamini? Wiper! Mumesahau saa hii? Wiper! Wiper! Yule ako na kofia tu aniambie apeperushe. Wiper! Wiper! Asanteni. Sasa nitamkaribisha ndugu yetu ambaye amemvinya Ruto mpaka Ruto analia kama panya ameshikwa na mtego. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Thank you.